Naam, uhali gani mtazamaji wa Monduli DC Channel, na hapa tupo kwenye lile bwawa la Lepurko, na kazi iliyofanywa ni hadi kufikia hapa ni jitihada ambazo zimefanywa zaidi na RUWASA pamoja na meneja RUWASA kupitia ofisi yake nzima. Bwawa la Lepurko ambalo liligharimu zaidi ya milioni 200, leo hii mtazamaji, hapa unavyoona mazingira haya na kila kituo ambacho tumeelezwa au kila kituo ambacho injinia amekwenda kukielezea vizuri, ni sehemu ambapo wamefikia. Jitihada zote hizi ni katika kujikwamua katika wale wanakijiji wa Lepurko ambao walikuwa wanalia na kilio cha maji, wanaenda kunufaika na mradi mkubwa wa maji. Asante. Jina langu zuri ni Olivia Lazaro.
Ujenzi wa bwawa la Lepurko ulianza tarehe 1 mwezi wa 12 mwaka 2023, na chanzo kikubwa cha ujenzi wa hili bwawa ilikuwa ni kilio cha wananchi wa kijiji cha Lepurko ambao walikuwa hawana huduma ya maji kwa kipindi kirefu. Na ilipofika tarehe 11 mwezi wa 11, Waziri wa Maji Mheshimiwa Jumaa Aweso alitoa ahadi ya kujenga hili bwawa kwa gharama shilingi milioni 248. Lakini kabla hatujaanza kujenga hili bwawa tulijaribu kufanya tathmini ya ufupi ambayo ilionyesha kwamba hizo gharama zingeweza kuboresha mahitaji ya maji kutoka lita milioni 5 kwa mwaka ambayo ilikuwepo katika bwawa la zamani hadi lita milioni 12. Lakini tulivyoangalia tukaona kwamba mahitaji ya wananchi ni lita milioni 95. Kwa hiyo ukarabati ambao ungefanywa na hizo fedha ambazo zilitolewa na Mheshimiwa Waziri wa Maji milioni 248 isingeweza kukidhi. Hapo ndipo tulipofanya tathmini ya kina namna gani tuweza kuboresha hili bwawa. Na katika uboreshaji tukaona kwamba hili bwawa tunaweza tukaongeza ujazo au uwezo wa kuhifadhi maji kutoka lita milioni 12 hadi lita milioni 106 kwa mwaka ili kuweza kukidhi mahitaji ya wananchi ya lita milioni 95 kwa mwaka. Kwa hiyo kulingana na hilo ongezeko, pia miundombinu nayo itakiwa nayo tuitanue. Kwa mfano kuongeza urefu wa tuta au embankment ambayo ilikuwepo mwanzo ambapo kwa na urefu wa mita 190 kwenda mpaka urefu wa mita 312. Na kina cha mwanzo cha bwawa kilikuwa na kina cha mita 4.3, lakini kina cha sasa hivi ni mita 9.3. Kwa hiyo hiyo ndio ambayo imepelekea pia kuongezeka kwa fedha kutoka milioni 248 mpaka 534. Mpaka sasa hivi kazi mbalimbali zimefanyika. Kwa mfano ujenzi wa tuta ambalo kwa takriban sasa hivi imefika asilimia 85. Ujenzi wa utoro wa maji ambao imehusisha kuchimba utoro wa maji, ujenzi wa miundombinu yake crest weir pamoja na cut off walls, kiujumla nayo imefika asilimia 50. Na kingine ni upangaji wa mawe kama mnavyoona mbele ya tuta ili kufanya ulinzi au protection mbele ya tuta kulingana na mawimbi ya maji ambayo yanaweza kujitokeza wakati maji yapo kwenye bwawa. Na kazi nyingine ni ujenzi wa miundombinu ya kutoa maji kwenye bwawa. Kuna kuwepo na intake ambayo inakusanya maji kwenye bwawa na kuyatoa nje ya bwawa kwa ajili ya matumizi. Na kama mnavyoiona hapa mbele yangu, hii ndio intake tower ambao kutakuwa na daraja ambalo litawasaidia wale ambao wanafanya kazi operation kuja kufungua maji huku ndani baada ya mvua kunyesha, lakini pia wakati wa kufanya operation kufanya kusafisha na vitu vya namna hiyo. Na hii intake tower yetu sasa hivi imefikia asilimia 90. Na kazi zingine ambazo zimebaki ni kujenga chemba, ujenzi wa mbauti pamoja na kituo cha kuchotea maji. Kazi hii tunatarajia kuikamilisha tarehe 15 mwezi wa 4.
Kwa majina anaitwa Lendo Melembuki, mwenyekiti wa kijiji cha Lepurko. Kiukweli tunashukuru serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutupa mradi huu. Mradi inaenda vizuri sana kama mnavyoona, magari zinafanya kazi, mashine zinaendelea kufanya kazi. Tunashukuru sana. Nashukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Kiukweli pamoja na wizara wetu wa maji wamekuwa wakitoa ushirikiano, kama katibu wetu wa wizara amekuwa akitembelea mradi kuona inaendeleaje. Pamoja na wizara wetu wa Monduli wamekuwa wakitoa ushirikiano kuona mradi kweli inaendelea. Tunashukuru waziri wetu wa maji kwa msaada huu waliotupa. Kiukweli unavyoona hapa kwetu Lepurko kwa sasa hivi, kama mvua ilivyokatika, tuna hata maji, na kama sio mradi hii ingekuwa iendelei, hatujui tunaenda wapi. Injinia anayeendesha mradi ametuchimbia kama huku mnavyoona huko juu, kuna amezuia maji ambaye ndio wananchi sasa hivi wanaendelea. Ingekuwa sio hiyo, tungekuwa tunaifuata maji kuitafuta maji kilomita 14 hadi Nandi. Kiukweli mradi tunaishukuru, wananchi wote wa Lepurko wanaishukuru na wanaifurahia.
Kwa jina naitwa Mhandisi Neville Daudi Msaki, meneja wa RUWASA wilaya ya Monduli. Hapa tulipo ni eneo la kijiji cha Emairete kwenye chanzo cha maji cha kisima ambapo kinakusudia kupeleka maji katika kitongoji cha Emurijo katika kijiji cha Emairete. Kwa sasa hivi tulishachimba kisima, kina uwezo wa kuzalisha lita 35,000 kwa saa, ambapo tunakusudia maji haya kuyasafirisha kuyapeleka katika kitongoji cha Emurijo ambayo kitahudumia wakazi wapatao 1,200 pamoja na shule ya msingi Emurijo. Hadi sasa hivi utekelezaji wa mradi umefikia 80%. Kama mnavyoona, kisima kimechimbwa, nyumba ya pampu imeshajengwa tayari, na umeme kama mnavyoona tumeshafunga tayari, bado kuwasha, na mabomba tumeshalaza kilomita 5, bado kilomita 1.6 tunaweza tukakamilisha. Na kazi zilizobaki sasa hivi ni ujenzi wa tenki na ujenzi wa vituo vya kuchota maji. Aidha, birika la mifugo kunywa maji ndio liko kwenye hatua za ujenzi na hatua ya kujenga vituo vinaendelea. Kazi inaendelea na hakuna kitu kilichokwamisha.